Na pia kuna nyingine ambayo nilionaga kama sio Chuga, Bentley Bentayga.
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 Bentayga Bongo ipo.
Eh, niona Chuga.
Nimeshakutana nao moja ya ilikuwa na rangi kama Sunset Orange hivi sijui. Sunset Orange.
Yeah.
Yeah. Oh, so his Bentayga for quite some time Bentayga unajua ilikuwa ndo the fastest SUV in the world.
Oh, okay.
Yep. Mpaka Urus ikaja ikasema bana mimi nafikiri
Nikachukua kiti.
yeah.
Throne.
Alafu kuna gari nyingine ilitoka SUV nyingine nafikiri kama tunaweza tukaiongelea nafikiri ni Audi. Audi Q8 alafu ikatengenezewa RSQ8.
Q8. RS Q8.
Bro, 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 ni hatari sana.
Sasa kama hiyo bei yake sasa hizo unajua maana ukiangalia sio ordinary cars unazokuta mjini tu hizo unajua.
Yeah,
Kama RS Q8 hiyo.
exactly, yeah. Sasa Bentayga ni Waingereza, Bentley ni Waingereza. Bentayga, don't get me wrong, Bentayga it's a very capable car. Yani in terms of performance wise, Bentayga za mwanzo zilikuwa zinakuja na W12.
Okay.
Yeah, W12.
W12 ndo nimesha nini yani?
W12 ni engine ambayo inakuwa na piston 12 lakini zinakuwa zimekaa kwenye mfumo wa W.
Ah, okay.
Engine tushazoea engine icheza inakaa kwenye inline. Inline ni kwamba zinakuwa zimekaa straight kama I ziko straight labda 6 au zinaweza zikaa kwenye V6.
Zimenyoka. Yeah.
V6 ni kwamba engine zinakuwa zimekaa in form of V kwenye block pale.
V, okay. Okay.
That means kama ni V6 zinakuwa zimekaa engine tatu huku na engine tatu huku.
Piston tatu.
I mean, piston, sorry, piston tatu huku na piston tatu huku.
Yeah. Yeah.
Au kama ni V8 zinakuwa zimekaa piston nne, piston nne.
No, okay.
Then we can have V12 ambazo zinakuwa zimekaa piston 10 na piston sita na piston sita. Lakini kuna mfumo wa W12 ambayo inakwenda mpaka kwenye W16 ambayo ipo kwenye gari kama Bugatti.
Ah. No.
Kwa hiyo W ni kwamba W ilivyokaa vile, ehe, kwa na exactly V2.
W V V mbili.
Kwa hiyo piston zinakuwa zimekaa vile vile. Kwa hiyo unakuwa kuna piston, yani kwenye kila nani kuna piston tatu tatu zinakuwa zimekaa. Kwa hiyo inakuwa ni W12. Piston zipo 10 na 12.
Mbili.
Au W16 kwenye kila nani arc inakuwa zimekaa piston ngapi?
Layout.
Nne.
Nne, okay.
Ambapo kuja ukapiga zote nne inakuja ni ngapi?
Nne, nne, nane, nane.
16.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo hasa Bentley zilikuja zilikuwa zina W12 za mwanzo zilizotoka ambayo ilikuwa na horsepower kama 600 hivi. Ambao watu wakauliza sasa, okay, what's the point of, I mean it's a really big engine. Unajua ni engine kubwa sana.
Sana W. Yaani huku sita sita nafu.
W12. Exactly, yeah. For an SUV ambayo ina tani 2.5 sijui. Ambao sasa changamoto tena ambao mpaka dakika ya Bentley nayo ni kwamba Bentayga it's a luxury SUV. Lakini ukiingia kwenye Bentayga sawa, hiki ni kitu ambacho hata nimeangalia baadhi ya owners wamesema wamecomplain kuhusu kitu, wanasema Bentayga it's a premium luxury SUV, lakini ukiingia ndani ya Bentayga, ukikaa ndani ya Bentayga you don't feel that premium.
Kwa hiyo hawajitendea hela yako haki.
Na hiki kitu nafikiri kina exist kwenye magari mengi sana, SUV nyingi ambazo mtu ukiingia ndani ya SUV unadumbukia.
Ndio.
Unajua maana kudumbukia, unaingia ndani ya gari afu you sit low, unakaa chini, hazina feel ya premium ile ya kwamba
Yeah. Yeah. Tajiri.
yaani zimekaa tu sportish, yani unajua zimekaa, unaelewa?
Okay.
That's why ukiangalia gari kama hii Audi RSQ8 inafanya vizuri sana.
Yeah.
Kwa sababu gani? You sit low, ukiingia ndani ya gari sawa, ukai juu, unakaa chini, halafu ile gari haijawekwa kwa ajili, haijakaa kama kuwa the ultimate luxury. It's specifically for performance. An SUV, yani ni SUV kwa ajili ya performance. Sport, sawa? Kwa hiyo hawajajikita sana kwenye upande wa luxury kwamba kaza luxury na nini. No, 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 hapana. Wao wamefocus kwenye performance.
Performance.
Ambao kwa kwenye issue ya performance kusit low ni vizuri kwa sababu center of gravity, unataka kuna low center of gravity, kwa hiyo unatakiwa mtu usit ukae kwenye gari as low as possible.
Ndio. Zero gravity.
Lakini nenda kwenye gari kama Range Rover, nenda kwenye gari kama kwenye gari ya Nissan Patrol, nenda kwenye gari kama Land Cruiser LC200, unakaa juu.
Okay.
Sawa, the minute ukiingia kwenye gari you up. Ile kitu peke yake it gives you that feeling kwamba watu hawezi akaniambia kitu mimi. Exactly, yeah, I mean nipo juu.
Uko juu.
Wewe unakuja na ki Sijui kibenzi chako pembeni na kuangalia hivyo, unaniambia nini? Psychologically it has an effect kwenye mind ya binadamu.
Mine's okay.
Kwa Bentley wakafeli kwenye hicho kitu kwamba yes, the Bentayga is fancy na vitu vingi, it has the badge ya Bentley na nini, na wamejitahidi kweli kuweka kila kitu ambacho ni necessary for making that car luxury, lakini ukiingia mle ndani it doesn't feel exact, yeah.
Ndio. Right, yani hela yako haijatendeka haki kabisa.
Kwa it makes sense for Bentley waongeza kui brand Bentayga kama sport, sawa, SUV more than luxury SUV.
Lakini ukiangalia Bentley wametengeneza sana nyingi, yani Bentley mambo yao yote sana sana ni mambo ya luxury unajua. Sasa ukiingia perspective, ukiingia kwenye chanzo wamekwambia kwamba magari yenu mliotengeneza mengi sana yani yanatakiwa yawe ya sport, afu wenyewe wamejenga wameweka leather nzito kule.
Yeah.
Umeona? Sasa unajua kuambia sport sasa wataelewa.
I mean, inaweza kaa ni changamoto kweli, inaweza kaa ni changamoto, lakini that's the thing, yani ukweli utabaki pale pale, sawa.
Yeah.
Bentayga actually nafikiri Bentayga ambazo zimeweza kutoka kuanzia mwaka 2014, kuna option ya V8 ambao ume downsize kutoka kwenye W12.
Yeah.
Kuna V8 option ambazo unapata twin turbo V8, super powerful, very very powerful cars.
Okay. Sawa sawa.
Umeona?
Ndio.
Ila overall I mean, it's not a bad car, ila kwa price ya sababu na yenyewe inaanza na dola 100,000 na oh, dola kama 200,000, kwa sababu pound 150,000 ni almost dola kama 200,000, ambao ni kama kwenye milioni 500, bei ni hizo hizo, yeah.
Okay. 500 ukija Bongo 700, 800.
Sasa wewe ni kule swala la haraka haraka, Urus na Bentayga ungechagua ipi?
Okay. Urus ni Bentayga. Kwa sasa hivi ningechukua Urus.
Urus.
Unaona? Sababu unajua I'm a sporty person, yani I like speed, unaona, performance, nini na consider everything. Umeona? Sasa nikisema nichukue Bentayga afu nikajaribu kukimbiza, mtu anasema ah, huyu jamaa huyu gari ya kiutu uzima afu nafanya mambo ya kitoto, mambo ya kivijana.
Yeah. Exactly. Bentayga halijakaa kispoti hivyo, yani limekaa civilized it's.
Sasa kwa hiyo unamaanisha kwamba wamekosea, yani kuna vitu walikosea Bentley. Wangeimprove labda baadaye.
Sio kukosea. Bentley kuna watu ambao wamewatarget na ile Bentayga.
Wow, okay.
Sawa, I'm pretty sure kuna customer ambao wamewatarget na ile Bentayga. And it will be wrong for me to say kwamba wameikosea ile gari. I'm sure watu walio target wananunua zile gari nyingi sana, lakini from my perspective na perspective ya watu wengi sana ambao tunafuatilia kuhusu magari, sawa, tunaifikiri Bentley ingeweza kufanya vizuri zaidi.
Washanunua nyingi labda. No. No.
Kwenye mfano mzuri kuna Bentley wana Bentley Continental.
Continental, yes.
Continental, sawa, alafu kuna Bentley Continental GT. Which one would you have? Be honest.
GT.
Of course GT, sawa, exact.
Gran Turismo.
Kwa sababu gani? Inakupa feeling ya vitu vyote, kwamba inakupa feeling ya Bentley Continental ambayo ni more luxury na ina vitu vingi, si ndio?
Yeah.
Alafu at the same time inakupa ile feeling ya Grand Touring, si ndio? Ya sportiness, ya ile thrill yenyewe unapata kwenye GT, kwenye ile GT.
GT version.
Kwa Bentayga itakiwa iwe somewhere kama GT fulani. Yani like wasinge focus sana kuifanya.